Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnatamani kuachana? Mimi mwenyewe nahamasisha tu. Mnaotamani kuachana? Somo la leo linazungumzia talaka. Siku zimetuishia na siku chache tumalize. Na makusudi maalum kabisa kuleta hilo somo. Na kama kuna mtu jana hakunisikiliza somo la jana, itanisumbua sana leo kunielewa, kwa sababu jana nilisema si kila mwanaume anapaswa kuoa, kwa wale waliokuwepo jana. Na shida ambayo iko saizi kwenye ndoa nyingi, kuna watu wameolewa na wanaume ambao hawakupaswa kuoa, na kwa sababu hiyo hawana furaha na ndoa walizonazo. Na jana nilielezea kidogo kwa msiokuwepo jana au jana ukuangalia kipindi, nitafanya revision kwa dakika chache tu kiduchu ili tuendelee kwenye somo ambalo nataka tujifunze. Jana mliokuwepo niliwaambia mwanaume anayepaswa kuoa, aliyegundua mwanaume huyu hapaswi awe peke yake, anapaswa afanyiwe msaidizi, alikuwa Mungu mwenyewe. Na mwanaume aliyeambiwa hivyo alikuwa na vigezo. Kigezo cha kwanza, huyu mwanaume alikuwa Eden. Lile neno Eden linasema ni uwepo wa Mungu. Kwa lugha ya kwetu leo, huyu mwanaume alikuwa kanisani, ni mcha Mungu. Lakini cha pili, mwanaume ambaye Mungu alisema si vema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi, ni protector. Ni mwanaume ambao anatunza. Sasa nikisema mwanaume anayetunza, sizungumzii tu ulinzi wa either wezi, namaanisha kwamba physical, mental and financially. Mwanaume ambaye mke akikohoa anampa 10,000, mke hamna chakula anatoa, hiyo ndio protection. Mwanamke chakula kikiwepo ndani, akili yake inatulia. Mavazi yakiwepo, watoto wanaenda shule, ada zinalipwa. Lakini huyu baba sio anawaleta watoto kanisani, anarudi nyumbani anakuja kuwachukua baadaye. Ni baba anayekuja na watoto kanisani. Na kwa sababu baba ni mwalimu, mfundishaji wa dini, na ategemea kanisani mabenchi ya mbele wajae wanaume, ya nyuma ndo wawe wanawake. Hizi sifa ninazozisema ndio za mwanaume anayepaswa akuoe. Mwanaume anayepaswa akuoe aliambiwa acultivate. Kucultivate kwenye ulimwengu wetu wa leo ni lazima awe mwanaume anayekuendeleza mwanamke, unakuwa kiakili, kifikra, kimahusiano, kielimu, na anasupport kutimiza ndoto zako. Na jana nikawaambia hivi, mumeo ama mkeo uliyemuoa kwa mara ya kwanza mlikutana wapi? Kuna watu kwa mara ya kwanza mlikutana kwenye daladala, lakini sio Eden. Kuna wanaume vichwa vimejaa wachezaji wa mpira wa aina zote, na anajua timu za nje ya nchi, lakini hajui Mathayo 7 fungu la 8 linasemaje. Kuna wanaume leo yuko duniani, lakini ukimfuata ukamwambia hivi hivi, mpango wako ni nini? Naye anakuuliza mpango ndio nini? Kwa hiyo unapochagua mtu awe mwanaume awe mwanamke, jitahidi sana uzione hizo sifa, kwa sababu asiye na sifa hizo sio yule ambaye Mungu alisema si vema mtu huyu awe peke yake. Kitabu cha Mathayo 19 fungu la kwanza mpaka la 6. Fungu la 6 lina hili neno ambalo Yesu alilitamka mdomoni. Aliwaambia hivi, aliowaunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Lazima urudi uangalie hivi Mungu aliowaunganisha walikuweje? Ndio niliowaelezea. Aliowaunganisha Mungu alikuwepo Adamu mwenye sifa za kuwa mume. Ndipo Mungu anasema hivi, si vema Adamu awe peke yake, nitamletea msaidizi. Lakini dunia yetu ya leo kuna watu wanajiunganisha wenyewe. Yaani unakuta tu mtu, samahani, sio mifano, nafikiri ni mizuri. Unakuta kwenye huu mkutano tu mtu anakuomba namba ya simu, mmeonana naye leo, nazungumzia wale vijana. Yaani kwenye huu mkutano hizi siku 21, dada umeombwa namba za simu na umetongozwa kwenye simu na umekubali kwenye simu. Alafu kesho kesho kutwa huyu mtu mkiingia naye kwenye ndoa unaanza kutusumbua wachungaji. Baba mchungaji, pepo ameingia. Sio ameingia, ulienda naye. Kwa sababu watu wanataka kushughulikia tatizo lakini hawahangaikii chanzo cha nini? Cha tatizo. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana ambao hamjaoa, nikuombe kijana ambao hujaoa, angalia mtu unayetaka kumuoa au anayetaka kukuoa, mmekutana wapi? Yupoje? Lakini leo wadada wengi, mnisamee, ni mnaangaliaga ana gari, ana kazi, anavaaje.
Na mnataka ile tunasema mnataka sifa kanisani, yani watu wakuone uliolewa na mtu fulani hivi. Kuna watu wana hivyo vitu kwa sababu hivyo vitu unaweza ukawa navyo tu, kwa sababu ni maamuzi tu ya kufanya kazi, unaweza ukawa navyo. Unaweza ukawa na hivyo vitu lakini usiwe mume unayefaa kuwa mke kwa mtu. Kwa hiyo akina mama na mabinti ambao bado hamjaingia kwenye ndoa, msiangalie hivi vitu vya nje vinavyoonekana. Wengi wameingia kwenye shida kwa sababu ya kuangalia hivyo vitu. Lakini wale ambao tayari mko ndani ya ndoa, na hapa ninaposema moyoni ndo nasema Mungu Baba, nilishaharibu. Maana hapa ninavyoongea na wewe unakumbuka, kumbe shida nilionayo sio imenianzia sasa hivi, nimetoka nayo wapi? Nilikotoka. Kwa hiyo ulimchukua mtu kwenye shida, mpo ndani bado shida zinafanyeje? Na mimi nina fungu moja kwenye Biblia nalipenda, naomba uondoke nalo, lisilowezekana kwa wanadamu. Kwa hiyo mama, pambana na hali yako. Lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa nani? Ila kwa kufunga na. Kwa hiyo hata kama mwanaume au mwanamke mlikutana sehemu ambazo sizo, hazikuwa nzuri, mianzo ya uchumba wenu haukuwa salama mpaka mmeingia kwenye ndoa, na sasa hivi wewe ni shahidi, hauna amani na furaha ya hiyo ndoa, mimi ninakutia moyo na hili fungu, yasiyowezekana kwa wanadamu. Nitakuombea. Mungu atakusaidia na ataseto. Nihitimishe hapo ili niende kwenye kiini cha leo. Niwaombe vijana ambao bado hamjaingia kwenye ndoa, don't rush. Usiwe na haraka kwenye masuala ya ndoa, kwa sababu bora ufeli form 4 utalisiti. Bora ufeli chuo, una uwezo wa kuhama chuo kingine. Lakini niamini, especially kwa Wakristo, ukifeli kwa mke au mume, huo ni msalaba wako milele. Na angalia, habari mbaya ni hii, ikitokea mkaachana, utaishi na hilo doa mpaka unaingia kaburini. Yaani mkiachana, we mwenyewe unajua nimetua mzigo. Lakini tukikuona kanisani kijana akamuona huyo mdada aliyeachwa akasema, I say huyu dada ni mzuri, naweza kuoa. Utasikia mshemasi anamwambia, we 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 we, huyo mama sio, alishaolewa na fulani, ndoa yake hiyo, historia itadumu milele. Kwa hiyo nikuombe kijana ambao hujaingia bado, kuwa makini, kwa sababu wako walioingia msiwaone wanacheka tu hapa kanisani, huwa tuna pretend tukiwa hapa, lakini hawana amani na hawafurahii nyumbani kwao. Kwa hiyo ni aheri utulize kichwa na uende taratibu, ili Mungu akupatie mke anayekufaa na Mungu akupatie mume anayekufaa. Lakini turudi kwenye talaka, maana nilivyosema ili talaka, najua kuna wengi mmesema, hey, Mungu Baba, afadhali pastor, hebu elezea vizuri ili tujue tunaanzia wapi. Ukisoma vizuri Mathayo 19, Yesu anaulizwa na Mafarisayo. Wanamwambia hivi, mzee unasemaje? Musa alituambia hivi tutoe talaka, we Yesu unasemaje? Yesu akamwambia, kwani mwanzo ilikuwaje? Mungu akumuumba mwanaume na mwanamke? Alafu mwishoni Yesu akamalizia hivi, aliowaunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Sasa hawa watu walikuwa wanadili na jambo ambalo sio tatizo. Nisikilize, divorce au talaka sio tatizo, ila ni dalili ya tatizo. Nisikilize vizuri unielewe. Talaka sio tatizo. Tatizo lipo lililojificha linalopelekea hiyo talaka. Yaani mfano, ukiwa na vijidudu vya malaria, dalili itakayoonekana nje, utaanza kutetemeka na mwili utafanya nini? Hiko kitatufanya tujue kuna tatizo. Kwa hiyo talaka ni dalili ya kuonyesha kwenye ndoa kuna matatizo. Lakini watu wamechukulia hivi, talaka ni ufumbuzi wa tatizo la ndoa. Sio kweli. Kwa sababu mfano, labda mimi napiga sana, yani nampiga sana mke wangu, na mke wangu kwa ajili ya kipigo ninachompiga, na ukiniuliza kwa nini nampiga, nitakujibu mke wangu hana nini? Heshima. Kwa hiyo mke wangu kwa sababu anapigwa na mimi nampiga, kinachomsababisha anaomba talaka sio anataka talaka. Anachotaka huu ugomvi uishe, ndio unaomsababisha aseme no, imetosha, tuachane. Kwa hiyo nikimpa talaka mke wangu akaenda na mimi nikaenda, sijatatua tatizo. Kwa sababu gani? Naondoka na tabia zangu zile zile, ila ninabadilisha mtu. Yaani nilikuwa na Shoma, tumepishana naye, tumepeana talaka, hatuja solve problem, ila tumelizia kutengana. Maana hilo neno talaka Biblia kwa Kigiriki linasema apostasian. Apostasian ni kama vile kudefeat, kudefeat Kiswahili sasa. Yaani kama vile kuamua sasa imetosha. Yaani kama vile askari wa mwanajeshi anapoingia kuwa mwanajeshi, Zawadi yake ya wanajeshi ni kifo. Ikitokea hajafa ni ushindi. Kwa hiyo mimi ninapompa mke wangu talaka maana yake namuua. Lakini kinachonifanya nimpe talaka ni nini? Kwa sababu ya mgogoro tulionao. Lakini ule mgogoro kama ni tatizo langu mimi, labda mimi nina shida, tunatengana na mke wangu, huyu mimi nikitoka hapo naenda kumuoa Vero. Nikimuoa Vero bado nimekuja na matatizo yangu. Maana yake ni nini? Sijasolve tatizo. Kwa hiyo talaka sio kusolve nini? Hatujatatua. Nisikilizeni wanandoa. Baada ya kukimbilia talaka, tunapaswa tukae tuangalie shida ni nini na kuitatua. Sio kukimbilia talaka. Talaka itaturuhusu tutengane, lakini tutaacha na kuoa wangapi? Kwa sababu tunapotengana kila mmoja anaondoka na shida zake. Kwa hiyo kule unakokwenda unaenda kumpa mtu shida tena, maana shida imetoka kwenye shida. Nisikilizeni wanandoa, kupishana ndani ya ndoa ni sifa ya ndoa. Lakini kinachotakiwa mke na mume tukae chini tuangalie kwa nini tunapishana, shida ni nini? Kuna kitu wakati nilisema sina ndoa ya kushare, kwa hiyo ni ya kwangu. Kuna kitu wakati nimemuoa mke wangu, nilikuwa nafanya kazi kampuni moja inaitwa Lowland Energy Group. Nilikuwa nimesomea masuala ya Information and Communication Technology. Kwa hiyo niliajiriwa hapo. Na walinipa usafiri. Kwa hiyo mimi nikitoka kazini kurudi nyumbani haizidi dakika 15 nimefika nyumbani. Usafiri ulikuwa pikipiki. Naona wengine mmezani V8. Ni pikipiki. Kwa hiyo kutoka ofisini mpaka nyumbani ilikuwa hainizidi dakika 15 nimefika nyumbani. Lakini mke wangu alikuwa yeye anafanya kazi Alliance. Ni accountant. Kutoka katikati ya mji Posta mpaka aje afike nyumbani, saa zingine anafika saa 2. Sasa mimi nilipokuwa nikirudi nyumbani, kwa sababu ni baba, nikirudi nyumbani nakuta vyombo vya jana usiku ni vichafu, lakini nakaa sebleni, naoga, nakaa sebleni, naangalia TV. Mke wangu akiwa njiani anakuja, atanunua mboga za haraka, aidha mayai ama mboga ya majani. Akifika nyumbani hana muda na mimi, maana akifika kuna vyombo vya jana havijaoshwa. Kwa hiyo akifika anaweka vitu vyake hapo, anatoa vyombo, anaosha. Akitoka kuosha atarudi, atafagia nyumba nzima. Akimaliza kufagia awashe jiko, apike mpaka tunakula. Tukiingia chumbani namkuta mwenzangu ameshalala. Na hicho kitu kilikuwa kinanikera, na ukumbuke ndio niko mwanzoni tu kwenye ndoa. Yaani nikaanza kusema kumbe ndoa ndo hivi. Maana nilikuwa nakosa muda naye. Nimerudi nyumbani, unajua mwanzoni mmetoka kuoana ile mnatakana muda wote muwe wote. Kwa hiyo nimekaa sebleni, mwenzio karudi anapilika zingine zilikuwa zinanikera, na kuna wakati nilikuwa nasema kama ni ndoa iko hivi ni kikombe. Lakini siku moja nikiwa niko kazini mwenyewe nikaa najiuliza, hivi kama nahitaji muda na mke wangu, kwa nini simpunguzie yale majukumu nyumbani? Siku moja niliporudi tu nyumbani nilikuwa naona aibu kuosha vyombo nje. Kwa hiyo nikachukua vyombo hapo sebleni, nikaviosha vyote, nikavipanga, nikatoka na beseni nikamwaga maji machafu, nikasema mboga zina complication nyingi kupika, ila ugali unawezekana. Nikasonga. Mke wangu alivyorudi akakuta nyumba safi, vyombo safi, anaenda pale juu kaugali tayari. Wewe unafikiri alianza nini? Alianza nini? Alianza kuunga mboga au alianza nini? Sikiliza, nilikuwa ninakupa mfano uelewe. Kama ningekuwa mwanaume mpumbavu, hilo lingekuwa tatizo la kumwambia mke wangu tufanye nini? Tuachane. Nisikilizeni wanandoa, hakuna kitu cha maana kuliko vyote kama mke na mume kukaa kuzungumza matatizo yenu. Na niwaambie wanaume kama mjui, hakuna kitu kinachotengeneza uaminifu kwa mkeo kama ukimwambia weakness zako, na anakuwa protector kwako na anakuwa proud na wewe. Lakini sisi tulivyo wajinga, nikiliona tatizo baada ya kutatua nataka kulikimbia. Tatizo alikimbiwi. Mke na mume kaeni, nini kinatufanya tuwe hivi? Kaeni chini, lijadilini, kisha tatueni. Na kuna njia kubwa tatu za kutatua matatizo. Nitatoa huu mfano ili uzione. Njia ya kwanza wanasema hivi, mmojawapo anakubali kwenda upande wa mwingine. Yaani mkikaa mnalijadili lile tatizo, mmoja anasema hivi, kwa sababu hii mimi ninakubali. Mfano, mimi nilikubali pamoja na kwamba ni mwanaume, lakini wanaume wangu sio tu kuwa mbabe, ni kujiadjust na kufiti na mwenzangu. Kwa hiyo nikakubali.
Vyombo nili akilini ni kazi ya wanawake, kupika kazi ya wanawake. Nikajiadjust, nikasema liwalo na liwe, kwa sababu nampenda na ninahitaji muda naye. Nikajiadjust, nikasogea kufanya vitu ambavyo najua nikivisolve hivi hili tatizo limefanyeje. Kuna wakati kwenye ndoa hata kama ni baba usijisikie vibaya kusogea upande alio mwenzako kama uko sahihi. Mfano, mimi ni Mgogo, mke wangu ni Msukuma. Mimi kwetu Mvumi, mke wangu kwao Maswa. Tumekaa kikao cha familia, tunakubaliana hivi likizo ya mwaka huu twende wapi? Mke wangu ananiambia, mme wangu we, tutaenda Usukumani. Mimi naambia hapana, tutaenda Dodoma. Huo tayari ni mgogoro, tayari ni mabishano, tayari ni malumbano ndani ya nyumba. Lakini kumbuka, mimi na mke wangu hatuna shida, ila kuna tatizo la kulijadili. Mke wangu nampenda, mke wangu ananipenda, lakini kuna jambo linalotaka kututofautisha. Sasa mimi na mke wangu tunalizodoa, tunalikosoa, tunalitia aibu hilo jambo. Tunalitiaje aibu? Tunakaa sasa tunaangalia fact. Mimi baba naanza kumuuliza mke wangu, kwa nini twende Mwanza? Mke wangu ananiambia, unamfahamu yule dada yangu wa Marekani? Naambia ndio. Ndio anarudi likizo mwaka huu, na nikimkosa mwaka huu sitampata tena mpaka ipite miaka mingapi? Kwa hiyo nilikuwa ninatamani niende nimuone mme wangu, nisipoenda mwaka huu, nikisema niende mwakani sitampata. Haya, naye ananigeukia, we mme wangu kwa nini Dodoma? Alafu mimi nasema hivi, nilitaka tu watoto waende wakasalimie ndugu zao. Kati ya mimi na mke wangu, yupi ana strong reason? Yupi ana sababu ya msingi? Sikiliza mwanaume, kuwa kichwa cha familia sio tu we ushinde. Wakati mwingine kujiadjust unaongeza thamani yako kwa mke, kwa sababu unafanya maamuzi sahihi na yeye anaona alichokifanya mwenzangu ni sahihi. Unaamua tu pale, kama mke wangu unahitaji umuone dada na tukimkosa sasa utamuona, tutaenda Mwanza. Kwani umekuwa Kalio au umekuwa Sigino? Si bado wewe ni nini? Tena umeonyesha heshima. Heshima gani? Umejiadjust na umesimama kama baba. Lakini la pili linasema hivi, sio kusaidi upande mmoja. La pili linasema tukutane katikati, meet at the middle. Tunakutanaje katikati? Mimi namwambia mke wangu, sawa, hakijaharibika kitu mama. Tutaenda Mwanza wiki 2, tutaenda Dodoma wiki ngapi? Mission solved. Problem imeisha. Tena hapo watoto watashangilia, asante. Tunaenda Mwanza kisha tunaenda wapi? Na njia ni hiyo hiyo, tunaanzia Dodoma kisha tunamalizia wapi? Tayari tumesolve tatizo. Lakini solving ya mwisho, njia ya mwisho inasema hivi, tunakubaliana kutokukubaliana. Kwamba mke wangu we, hatuendi Mwanza, hatuendi Dodoma, twende Zanzibar. Twende zetu Zanzibar. Tena unamwambia kabisa kwenda tunapanda ndege, kurudi mnarudi na nini? Na meli. Hapo vitoto hadi yeye mwenyewe akwambia, hey, mume wangu nasidai kupanda meli. Kesi imefanyaje? Lakini angalieni ujinga tulionao. Kuna wakati tunataka kuachana tukiwa tunadhani divorce ndo solution. Nisikilizeni. Utatoa talaka, mtatengana, lakini kila mmoja anakwenda na ugonjwa wake. Hamjajisaidia. Lakini mnapokaa mke na mume sebleni, angalia kitu kizuri ambacho mimi nimejifunza. Mnapokaa kusolve lile tatizo, mkilitatua halirudii tena maishani mwenu. Cha pili, mnakuwa mmekuwa. Cha tatu, kinaongeza thamani ya kila mmoja kwa mwenzie. Yaani mke anaanza kusema, nina mtu, mimi ndani ya nyumba nina mtu. Na we mume unakuwa proud, nina mtu. Lakini siku hizi likitokea tatizo ambalo linatuletea shida, eti wakina baba wao wanafikiriaga hivi, kusolve hilo tatizo ni kumkumbusha mkewe yeye ni kichwa cha nini. Yaani nasikia anaanza kumtajia mafungu kabisa. Ehe. Mimi kichwa changu nani? Mama anajibu Yesu. Wewe mke wangu kichwa chako nani? Wewe mme wangu. Aya, mujiandae ni Dodoma. Mama anaitikia hivi, sawa. Mdomo umeitikia, moyo hujafanya nini? Na ngoja nikwambie kitu ambacho ni hatari sana. Kuna wakati mama anakubali vitu ambavyo hajakubali na anaona haviko sahihi, ila ubaya unaotokea ni huu: kakubali mdomoni, katengana na we moyoni. Na ndio maana nitaendelea hapa kesho. Ndio maana kuna watu wengi leo wanaishi mke na mume, lakini waliachana miaka 4 iliyopita, ila mpaka leo wako nyumba hii, ila walishaachana muda mrefu sana. Na vilivyosababisha waachane ni hivi vitu vidogo vidogo hivi.
Yaani wewe unachukulia kwamba ni kitu ambacho ni kidogo na unakichukulia poa, lakini kina madhara makubwa kwa sababu ndani ya huyu mtu ameathirika. Nisikilize, chochote unachokiamua kwa mtu mwenye akili timamu, ukikosea anajua umekosea, akikubalia amegundua tu niko na oyoyo. Yaani anakubali tu kwa ajili ya ujinga ulionao, lakini anajua hapa kilichotendeka hakipo sahihi. Ila ili aishe, ngoja nikubali. Madhara yake ni haya, anakubali kwa mdomo na kwa nje, lakini ndani ya moyo hajakubali. Na kinachotokea, mnaanza kuwa mbalimbali. Hiyo ile unakuta zamani mlikuwa mkiwa karibu mnaongea hapa mnasikilizana, sasa mko karibu mnaongea kwa sauti kubwa. Mungu akitubariki tutaendelea kutokea hapo kesho.